Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana katika taarifa zetu tuweze kujuzana mambo mengi ya kimichezo. Wanamichezo nakutana katika YouTube channel ya Sports Package kujuzana taarifa kemkem za kimichezo, na mojawapo ni taarifa ambayo inamhusu golikipa raia wa Morocco, namzungumzia Ayub Lakred ambaye taarifa zinasema mara baada ya ujio wa striker wa boli mfungaji hatari raia wa Cameroon Christian Leonel Ateba Yao kutua ndani ya klabu ya Simba hivi sasa. Basi wachezaji wa kimataifa ndani ya klabu ya Simba wapo takribani 13, hivyo klabu ya Simba italazimika kuweza kuachana na mchezaji mmoja kimataifa kuelekea katika msimu mpya wa mashindano mbalimbali, na taarifa zinasema klabu ya Simba ipo katika hatua ya kuweza kuliondoa jina la golikipa wa klabu ya Simba ambaye hivi sasa yupo majeruhi na atakaa nje ya uwanja kwa takribani miezi 6 isiyopungua 6 atakaa nje ya uwanja akiuguza majeraha yake Ayubu Lakred, na taarifa zinasema kwamba klabu ya Simba ipo katika hatua za kuweza kulitoa jina la Ayubu Lakred katika mfumo wa wachezaji wa klabu ya Simba katika michuano ya katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia barani Afrika CAF. Ayubu Lakred anatolewa kwenye mfumo wa usajili ili nafasi yake ichukuliwe na mshambuliaji mpya Christian Leonel Ateba Yao Mbida ambaye ametia kandarasi ya miaka 2 kuchezea klabu ya Simba kutoka klabu ya USM Alger ya pale nchini Algeria. Ateba mwenye umri wa miaka 22 ametua ndani ya klabu ya Simba mara baada ya rais wa heshima na mwenyekiti wa klabu ya kurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji kuvunja benki kwa kunasa saini yake kutokea USM Alger ya Algeria. Fredi Funga Funga ataendelea kuwepo viunga vya Msimbazi, hataondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, bali Ayubu Lakred ambaye anauguza majeraha yake hivi sasa. Klabu ya Simba wameona nafasi nzuri sasa kuweza kuachana na golikipa huyu ambaye watamkosa kwa takribani miezi 2 akiuguza jeraha lake ambalo alilipata akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na Simba sasa imeshakamilisha usajili wa mshambuliaji huyo akija kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la Simba ambalo hivi sasa lina washambuliaji watu kama kina Valentino Mashaka, Joshua Mutale, Steven Mukwala, Kibu Dennis, lakini pia bila kumsahau Fred Michael Kouablan, Fred Michael Funga Funga ambao wote ni katika eneo la ushambuliaji. Kocha wa Simba Fadlu Davids yeye hataki masiara kweli kweli ili kuweza kuinasa na ameinasa kweli kweli saini ya mshambuliaji huyo ambaye msimu wa jana ama msimu jana alikuwa akiwindwa kweli kweli na mabingwa Young Africans ambao walikuwa wanamtolea macho kweli kweli kuona namna gani ambavyo wanaipata saini ya mshambuliaji huyo ambaye alikuwa anakipiga pale katika klabu ya FC Dynamo Douala ya pale nchini Cameroon kabla ya kutimkia pale nchini Algeria katika klabu ya USM Alger. Huyo ni Leonel Ateba Yao, Christian Leonel Ateba Yao ambaye klabu ya Simba imemnyakua tokea pale katika klabu ya USM Alger kwa takribani kiasi cha fedha US dola 200,000 ambacho kwa fedha za Kitanzania ni kama takribani milioni 542 za Kitanzania. Mashine hiyo ya boli anakuja kutoa ndani ya klabu ya Simba kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambalo kocha wa Simba Fadlu Davids ameonyesha kutoridhishwa nalo katika msimu huu mara baada ya maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba, mtu kama Steven Mukwala, Joshua Mutale ambao wameingia katika klabu ya Simba, Valentino Mashaka ambao wameingia msimu huu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Sports Package, endelea kuwa nasi katika mfululizo wa taarifa zetu.
Another strike from distance, and is he onside? What a double save that is. That's quite brilliant.
Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari.
Ligue 1 for Jaraaf. Another strike from distance, and is he onside? What a double save that is.
That's quite brilliant.
Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari.
Sharaf. Another strike from distance. And is he onside? What a double save that is. That's quite brilliant.
Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari. Pascal Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari.